Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ukraine kuipatia madini Marekani. Ukraine na Marekani zinafanya mazungumzo ya makubaliano ya kuipatia Marekani fursa ya kufikia hifadhi ya madini ya Ukraine. Chanzo kimoja nchini Ukraine kimeliarifu shirika la habari la AFP la kwamba afisa mmoja mkuu wa Ukraine mwenye ufahamu kuhusu swala hilo ameiambia AFP kwamba licha ya mvutano kati ya Zelensky na Trump, mazungumzo juu ya uwezekano wa makubaliano hayo yameendelea. Ukraine ilikuwa imekataa jaribio la kwanza la timu ya Trump la kuingia katika makubaliano kuhusu rasilimali asili za Ukraine na kusema pendekezo hilo halijumuishi dhamana za usalama kwa Ukraine, hatua iliyomkasirisha Trump. Chanzo hicho cha Ukraine kimesema kuna ubadilishanaji wa mara kwa mara wa rasimu za makubaliano na kuongeza kuwa walituma nyingine jana na kwamba Ukraine sasa inasubiri majibu ya Marekani. Tumeona hapa juzi rais wa Marekani Donald Trump akimuita rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama ni dikteta. Sasa afisa wa Trump anasema Zelensky atasaini mkataba wa madini wa Marekani katika muda mfupi sana. Mshauri wa usalama wa taifa la White House Mike Waltz alisema Ijumaa kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitarajiwa kutia saini makubaliano ya madini na Marekani hivi karibuni kama sehemu ya mazungumzo mapana ya kumaliza vita na Urusi. Hapa ndio msingi ambapo Rais Zelensky atatia saini mkataba huo na utaona hilo katika muda mfupi sana, Waltz alisema wakati wa hotuba katika mkutano wa kisiasa wa kihafidhina. Kauli hiyo inakuja huku kukiwa na mzozo kati ya Zelensky na Donald Trump, na Waltz aliiambia Fox News wiki hii kwamba kiongozi huyo wa Ukraine alihitaji kuiweka chini na kusaini makubaliano yaliyopendekezwa. Ushirikiano unaopendekezwa utaipa Marekani fursa ya kufikia amana za Ukraine za madini muhimu ikiwa ni pamoja na alumini, gallium na titani. Waltz alisema nyenzo ambazo ni muhimu kwa utengenezaji wa teknolojia ya hali ya juu kama vile Halvidea na zina matumizi makubwa ya kijeshi. Mkataba huo unaoitwa pia unawekwa kama njia kwa walipa kodi wa Marekani kurejesha baadhi ya uwekezaji wao katika ulinzi wa Ukraine, huku msaada wa Marekani kwa Ukraine ukizidi dola za Kimarekani bilioni 175 kulingana na Waltz. Waltz alionyesha kuwa nia ya makubaliano hayo iliibuliwa kwa mara ya kwanza na Zelensky mwezi Septemba, ikiwa ni kama sehemu ya mpango wake wa ushindi wa kutafuta uwekezaji wa Marekani, lakini haijabainika kama kuna wazo lolote lilihusu Marekani kuendeleza rasilimali za madini adimu nchini Ukraine. Wiki iliyopita katibu wa hazina Scott Bessent aliwasilisha kwa Zelensky rasimu ya pendekezo la mpango huo na Ukraine ikitoa takribani bilioni 500 za Kimarekani ya vitu adimu vya ardhini kwa Marekani. Mvutano huo ulizidi kuwa mbaya wakati Ukraine ilipotengwa kwenye mazungumzo ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia wiki hii. Ukosoaji uliofuata wa Zelensky ulizua shutuma kali kutoka kwa Trump ambaye alitoa madai yasiyo na msingi kwamba kiongozi wa Ukraine ameanzisha vita. Zelensky alijibu kwa kumshutumu Trump kwa kunaswa katika kiputo cha habari za upotoshaji. Kisha Trump alimwita kiongozi huyo wa Ukraine dikteta. Bado Waltz ambaye hivi majuzi alirejea kutoka Saudi Arabia ambako alikutana na maafisa wa Urusi alisema mazungumzo ya kumaliza mzozo huo yanaendelea. Alidai Putin na Zelensky wameutaja uongozi wa Trump kama muhimu kwa mchakato wa amani, huku viongozi wote wawili wakidaiwa kuonyesha ni yeye pekee anayeweza kukomesha vita hivi. Mshauri wa usalama wa taifa pia alitoa ukosoaji unaozidi kuzoeleka kwa uungaji mkono wa kifedha wa washirika wa Ulaya kwa Ukraine, akibainisha kuwa michango ya Ulaya ilikuwa hasa katika mfumo wa mikopo, mara nyingi kulipwa kupitia riba ya mali za Urusi zilizogandishwa, wakati misaada ya Marekani ilikuwa ufadhili wa moja kwa moja. Msukumo wa kutia saini makubaliano hayo ya madini unakuja wakati utawala wa Trump ukiongeza ushirikiano wa kidiplomasia na viongozi wa Ulaya, huku Waltz akibainisha kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitarajiwa kuzuru Washington siku ya Jumatatu na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer siku ya Ijumaa. Msimamo mkali wa ikulu ya White House kuhusu makubaliano ya amani ulikuja wakati siku ya Jumatatu, wakati PAC ikiendelea nje ya Washington. Mkutano huo wa wahafidhina uliohudhuriwa na watu wengi tayari umehusisha hotuba za hali ya juu kutoka kwa JD Vance, mwanamikakati wa zamani wa ikulu ya White House, Steve Bannon na bilionea wa teknolojia Elon Musk, huku Trump akipangwa kuwa fainali siku ya Jumamosi. Kongamano hilo limekuwa bila mabishano. Kiongozi wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Ufaransa Jordan Bardella aligaili hotuba yake aliyoipanga Ijumaa asubuhi akinukuu dokezo la Bannon kwa itikadi ya Nazi baada ya msaidizi huyo wa zamani wa Trump kumaliza hotuba yake ya Alhamisi kwa kufyatua risasi, ishara ya mkono iliyofanana na saluti ya Wanazi. Vance alitumia mwonekano wake wa awali katika mkutano huo kuadhimisha mwezi mmoja wa utawala wa Trump, akizidisha madai yake yenye utata kuhusu wahamiaji wa kigeni ambao hawajachunguzwa kuwa tishio kubwa linalokabili Ulaya na Marekani, matamshi ambayo tayari yalikuwa yameshangaza viongozi wa Ulaya wakati wa safari yake ya hivi majuzi nje ya nchi, kwani vita vya pande zote vimeua wazungu wengi zaidi nchini Ukraine kuliko mzozo mwingine wowote katika zaidi ya karne moja. Trump alifafanua juu ya msimamo wake kuhusu Zelensky na mazungumzo ya amani katika mahojiano ya redio ya Fox News na Brian Kilmeade Ijumaa asubuhi akisema, "Sidhani yeye ni muhimu sana kuwa kwenye mikutano." Alienda mbali na kusema anajutia safari ya hivi majuzi ya Bessent nchini Ukraine kujadili pendekezo la madini adimu, akisema, "Kusema ukweli, natamani asingeenda huko, ilikuwa safari ya bure." Lilipokuja kwa malalamiko ya Zelensky kuhusu kutengwa katika mazungumzo ya amani, Trump alipuuza. Amekuwa kwenye mikutano kwa miaka 3 na rais ambaye hakujua ni nini anafanya. Amekuwa kwenye mikutano kwa miaka 3 na hakuna kilichofanyika. Mengi zaidi nitazidi kukuelezea hapa nini ambacho kinaendelea huko, lakini taarifa kubwa baada ya kutupiana maneno kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, hatimaye kuna habari hizo za Zelensky kutia saini na kuidhinisha Marekani kuchimba madini huko Ukraine. Hakuna kitu cha bure, wanahitaji msaada, wanahitaji kusaidiwa. Hivyo Marekani atatoa msaada, lakini anahitaji kunufaika na uchimbaji wa madini huko Ukraine. Na kama nakumbuka, kuna kipindi nilikuambia hapa, vita vyovyote ambavyo utaona Marekani anataka kuhusika, jua tu kuna kitu ambacho ananufaika nacho. Haendi bure hivi hivi, lazima kuna kitu ambacho anaondoka nacho. Kuna mwingine alitoaga comment na kusema kwamba Marekani mara nyingi sana ndiyo mchochezi mkubwa wa mizozo hii, na mwisho wa siku anajidai anaingilia kati katika kutatua mizozo, wakati akiondoka na rasilimali katika nchi ambazo ameshatengeneza mapigano. Na tunaona hapa kwa Ukraine hawezi kutoa msaada tena mpaka waingie makubaliano ya Marekani kuchimba madini huko Ukraine. Tochea maoni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.